Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC imejiondoa kwenye shughuli ya maridhiano iliyokuwa ikiendeleza kuhusu mashtaka yanayomkabili mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria. NCIC imesema imechukua hatua hiyo baada ya Moses Kuria kuendelea kutumia mtandao wake wa kijamii ili kueneza chuki wakati ambapo maridhiano yalikuwa yakiendelea. NCIC sasa imeitaka afisi ya kiongozi wa mashtaka serikalini Keriako Tobiko kuendelea na kesi hiyo ambayo kwa sasa ipo mbele ya mahakama.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ametuhumiwa kuendeleza kueneza semi za chuki kupitia mtandao wake wa Facebook licha ya onyo linalomkabili na kusababisha kufanyika kwa msururu wa mikutano ya kujaribu kutatua kesi zinazomwandama nje ya mahakama.
Tunauliza koti ya kwamba sisi hatuko tena mambo ya reconciliation na Bwana Kuria.
Kujiondoa kwao kumesababishwa na vitendo vya Moses Kuria ambavyo amevitaja kuwa vya mtu ni kinukuu, asiyesikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Huyu bwana tangu tumpatie nafasi ya kujirekebisha na kuomba msamaha kwa Wakenya ambao aliwakosea, ameendelea kuandika mambo ambayo yanaleta matatizo katika Facebook yake.
Wameiomba afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko kuyanywa makali ya sheria dhidi ya Kuria. Awali, Tobiko alitoa fursa ya maridhiano nje ya mahakama kwa kipindi cha mwezi mmoja kuhusu tuhuma zinazomkabili Kuria.
Director of Public Prosecution aendelee na hiyo kesi hadi mwisho yake, ili koti itoe uamuzi wake kulingana na ushahidi uliopo.
Tume hiyo ilikana madai kuwa haijaweza kushughulikia kesi za uchochezi hasa kutoka kwa viongozi wakuu humu nchini na kueleza kwamba watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali za kisheria. Francis Mtalaki, KTN Leo.